Wako wanawazuoni wema na wako wanawazuoni wabaya. Qur'ani imewazungumza, Bwana Mtume amezungumza kuhusu wanawazuoni wabaya. Mwenyezi Mungu anatuzungumzia mmoja kati ya wanawazuoni wabaya, anamwambia mtume wake, watilu alaihim, wasomee ummati wako, ummati Muhammadi, naba alladhi, habari za yule mwanawazuoni ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu, tukampa jina miongoni mwa majina yetu matukufu, Ismullahi al-A'zam, jina ambalo akiombwa Mungu hutoa kile anachoombwa. Tulimpa aya zetu, lakini kwa sababu ya dunia, fansalakha minha, akatoka katika zile aya zetu akajivua. Sio kwa maana alizisahau zile aya, sio kwa maana alikuwa hawezi kuzitafsiri, alikuwa anazitafsiri kwa malengo ya watu wa dunia, kwa kuwafurahisha watu wa dunia. Mtu anapata tabu kuichukua aya hata kama haimuhusu mtu, atajaribu kuitengeneza tengeneza mpaka ionekane eti ile aya inamuhusu mtu fulani, kumbe yeye na ile aya baina samai wal ardhi. Lakini huyu shekhe huyu anafanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza maisha yake mazuri katika dunia, kuwa na ukaribu na yule mtu wa dunia. Huyo ni mwanawazuoni mbaya. Hata ukimuona anajilemba, hata ukimuona ana ndevu, hata ukimuona anajifunika mishungi, madam anaipeleka Qur'ani ya Mwenyezi Mungu si mahala pake kwa ajili ya kuwaridhisha watu fulani wa dunia, aelewe kwamba ataingia katika ulama usui. Tutafahamu kwa nini ameitwa ulama usui. Watilu alaihim, wasomee Muhammad, naba alladhi, habari za yule mwana wazuoni ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu, fansalakha minha, akatoka katika aya zetu hizo, akajivua katika hizo aya. Aiwatilu tayib, fansalakha minha aiwatilu ya Muhammad ala alyahudi, wasomee Mayahudi, wafahamishe ummati wako khabara wa qissata dhalika alalim, khabari na kisa cha huyo mwana wazuoni, alladhi, ambaye allamnahu ilma, tulimpa ilmu nyingi sana mwana wazuoni huyo. Allamnahu ilma baadhi allamnahu ilma, tulimfundisha ilmu huyo, baadha kutubillahi, ya baadhi ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Fansalakha, akajivua katika ilmu hiyo, akawa haitumii ilivyokusudiwa ilmu hiyo. Fansalakha minal ayati kama tansalihu lhayatu, kama anavyojivua nyoka min jildiha, kutokana na ile ngozi yake. Bi ankafara biha, ilmu alikuwa nayo, aya za Mungu alikuwa nazo, lakini alizikufuria. Bi ankafara biha, alizikufuria aya hizo. Wa a'radha anha, akazipuuza. Ilmu anayo, lakini huyo huyo mshirikina. Ilmu anayo, lakini huyo huyo mlevi. Ilmu anayo, lakini anashiriki mambo yanayopelekea Waislamu kuuana, na yeye yumo. Mwana wazuoni huyo, maana yake fansalakha min tilka alayati, amejivua kutoka katika aya hizo. Taib, baada ya kuzipuuza aya za Mungu, faatbaahu shaitanu, Sheitani akamfuata mwana wazuoni yule, akachukua nafasi kwa mwana wazuoni yule. Fakana minal ghawina, hatimaye mwana wazuoni yule pamoja na mailmu aliyokuwa nayo akawa ni miongoni mwa waliopotea. Kwa hivyo mtu anaweza akawa na ilmu, kama hakupata taufiki ya Mwenyezi Mungu, bado anaweza ilmu asiitumie, akawa anatumia kwa maslahi ya dunia.